Madam, una muda tuongee kidogo?
Hakuna shida, karibu.
Asante madam, good morning.
We binti, mbona sikuelewi? Umechanganyikiwa au ndo umetoka usingizini?
Kwa nini madam?
Mbona unaniambia good morning na wakati sasa hivi ni jioni?
Usiogope madam, hiyo ni salamu ya mabilionea, hivyo inabidi uizoee kwa sababu hivi karibuni na wewe utakuwa bilionea.
Nashukuru sana binti yangu kwa dua njema, lakini huo ubilionea nitafanya kazi gani kuupata kwa huu umri wangu?
Usijali, kuna fursa ya biashara ambayo inaweza ikufanye uwe bilionea ndani ya muda mfupi.
Ni biashara gani hiyo?
Kuna biashara inaitwa network marketing. Je, umeshawahi kuisikia?
Hapana.
Okay, nitakueleza jinsi inavyofanya kazi, lakini kabla sijaendelea, ningependa kujua unafanya kazi gani kwa sasa?
Mimi ni mwalimu mstaafu na kwa sasa sina kazi yoyote.
Wow, nadhani hii biashara ninayotaka kukueleza itakufaa zaidi kwa sababu una mtaji wa kutosha.
Umejuaje kuwa nina mtaji?
Madam, tumepata mafao ya kustaafu au tayari umeshayatumia?
Mafao nimepata, ila nilikuwa nataka niyatumie kujenga nyumba ili nitoke kwenye nyumba za kupanga.
Madam, achana na mambo ya ujenzi, ifanye hii biashara. Ninakuhakikishia ndani ya miezi 6 utakuwa na nyumba za kifahari zaidi ya 10.
He, kumbe basi nielekeze na mimi jinsi ya kufanya hiyo biashara.
Hii biashara ni rahisi sana. Mwanzoni unatakiwa ununue bidhaa kwa shilingi milioni 5 na baada ya hapo ulete watu wawili nao waweke milioni 5 kila mmoja. Kadri utakavyokuwa unaleta watu ndivyo utakuwa unapata faida.
Kumbe ni rahisi hivyo. Niko tayari kuanza hiyo biashara sasa hivi. Afande, mimi nimetapeliwa na watu wa network marketing.
Hizi kesi za watu kutapeliwa zimekuwa nyingi sana. Je, unamfahamu huyo aliyekutapeli?
Ndiyo, namfahamu.
Sasa si umwambie akurudishie pesa zako?
Kila nikimwambia nirudishie pesa zangu, ananiambia nitafute watu wawili niwapeleke hadi pesa zangu zirudi.
Haya, nipeleke mimi ili tuweze kumkamata huyo mtu.
Sawa, ngoja nimpigie simu sasa hivi.
Good morning business partner.
Good morning. Tayari nimeshapata mtu mmoja.
Na yeye ni mstaafu?
Ndiyo, ni mstaafu. Nimejaribu kumwelekeza kuhusu hii biashara lakini bado hajanielewa.
Mlete kwangu kesho asubuhi, mimi ninapenda sana wastaafu.
Sawa.
Good morning.
Good morning.
Kwa majina naitwa Cha Usiku. Nataka nikueleze juu ya biashara ambayo inaweza ikufanye uwe bilionea ndani ya muda mfupi na pia.
Taratibu madam, hebu twende polepole. Umesema hiyo biashara inaweza kunifanya niwe bilionea ndani ya muda mfupi?
Ndiyo mstaafu.
Usiniite mstaafu tafadhali. Mimi ni askari wa jeshi la polisi na naomba ujibu maswali yangu kwa ufasaha.
Sawa afande.
Wewe una muda gani tangu uanze hii biashara?
Nina miaka 8 afande.
Wewe ni bilionea?
Hapana.
Kwa nini unadanganya watu na kuwatapeli pesa zao?
Maisha ni magumu mtaani afande, tafadhali naomba unisamehe.
Kama maisha ni magumu mtaani, usijali, utaenda kuishi gerezani. Kule maisha ni rahisi sana.